Ukitembelea mtandaoni kwa sasa hivi huwezi kushangaa kuona picha ya Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala. Of course tunaelewa hawa ni wapenzi na imekuwa ni story kubwa sana huko mitandaoni, Kajala Harmonize, Kajala Harmonize, lakini pia ilikuwa kubwa sana baada ya wote hawa kujichora tattoo kwenye miili yao, Harmonize akijiandika K, lakini pia Kajala akijiandika H akimaanisha Harmonize. Ukiunganisha hapo unapata HK. Kwa hiyo ni story ambayo kiukweli wengi walizungumza. Sisi pia hapa kupitia recap tuliongea jinsi ambavyo Harmonize na Kajala wanapendana hadi kafikia hatua kuchora tattoo kwenye miili yao. Sasa kupitia ukurasa wa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, yeye ameposti picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na Kajala, lakini pia ameposti kwa juu, ukiangalia hapo unaona picha ambayo inaonyesha tattoo ya Kajala na Harmonize HK. Alafu mheshimiwa akaandika brand ya HK yaporwa. Hiyo ni kama heading, ni kama kichwa cha habari. Ameandika brand ya HK yaporwa. Alafu akasema naombeni ushauri wenu, niende mahakamani ama nisamehe bure? Akaweka alama kuuliza, anauliza watu, alafu akacheka akaandika hashtag HK, hashtag nja box, akamtagi Harmonize, akamtagi na Kajala, akawaambia mna lolote la kujieleza kabla sijachukua hatua? Akawauliza, alafu akasema ama wazee mnasemaje? Akamtagi Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize, akamtagi Babu Tale na Sallam SK. Anauliza wazee watatu, Jembe ni Jembe, Sallam SK na Babu Tale, wao wanasemaje? Kwa hiyo kwenye posti hii ya mheshimiwa kama vile ametania, unaona, kwa sababu tunaelewa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla yeye ndo ambaye alikuwa akijiita HK kwa sababu ya Hamisi ni H na Kigwangalla K, HK. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuja na Kajala na wao kujiandika HK, naona kabisa anatania hapa akidai kwamba brand yake ya HK yaporwa na Harmonize na Kajala. Kwa hiyo anawaambia kwamba kama wana la kujitetea wajieleze au aende mahakamani au asamee, na akawauliza kina Babu Tale. Kwa hiyo ni posti ambayo imekuwa na komenti nyingi sana. Watu wamekuja hapa wameandika, wengine wanacheka kwa kile ambacho mheshimiwa amekiandika hapa, akitania kwamba brand yake ya HK imeporwa na Harmonize na Kajala. Ni mwana Babu Tale amekuja akaandika, amecheka kwanza akasema we kamata huyo msukuma mwenzio atatoa hela. Umeona, anamaanisha Kajala. Kajala pia si ni mtu wa kanda ya Ziwa huko, ni Msukuma. Kwa hiyo anamwambia kwamba we kamata msukuma mwenzio atatoa hela. Nimeona pia comment ya Linux hapa ameandika mkubwa pigania haki yako. Umeona, alafu mheshimiwa akacheka. Lakini pia nimeona DJ Fete amekuja pia akacheka. Alafu huyu mwingine ametania akasema kaongee na P-Funk mjue mnafanya nini. Kwa hiyo mheshimiwa aende akaongee na Majani alafu waone wanafanya nini. Lakini pia nimeona anaitwa John ameandika samehe tu, alafu akacheka. Katarina huyu ni mchekeshaji ameandika wakiachana hizo herufi waandike tu Hamisi Kigwangalla. Kwa hiyo hiyo ni post ambayo mheshimiwa ameposti hapo, kama vile akitania kwamba analalamika brand yake ya HK imeporwa na Harmonize na Kajala, kwa sababu unaona kabisa kwenye shingo ya Harmonize ameweka K na kwenye shingo ya Kajala hapa kuna H, kwa hiyo ni HK. Na mheshimiwa vile vile muda mrefu alikuwa anajiita hivyo HK, maana kwamba Hamisi Kigwangalla. Kwa hiyo anasema kwamba brand yake imeporwa, akiomba ushauri kwa wazee Jembe ni Jembe, Babu Tale na Sallam SK, wao wanalizungumziaje hili? Lakini Tale akamwambia bwana, wewe kamata huyo msukuma Kajala, atatoa hela, au sio bwana? Nikuachie wewe, umeona ambacho amekiandika mheshimiwa hapa, akitania kidogo kuhusu HK, una mtazamo gani? Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.